Yanapozidi ndipo yanatengeneza kitu kinaitwa msongo wa nini? Wa mawazo. Yani kichwa kinazidiwa ile kawaida yake. Sasa unapoingia kwenye msongo wa mawazo, akili yako inapozidiwa, kuna athari ambazo zinatokea. Tutazieleza huko mbele. Lakini tulisema sasa tuanze kuangalia ni vitu gani vinasababisha msongo wa mawazo. Tulisema jambo la kwanza ambalo linasababisha msongo wa mawazo kwa wale waliokuwepo jana, tulisema mwanadamu anapenda kumiliki vitu, na vitu anavyovimiliki anatamani visipotee. Amen. Tulisema mwanadamu anapenda kufanya nini? Kumiliki, na vile vitu anavyovimiliki angetamani avimiliki maisha yake yote mpaka kufa. Ndio maana angalia kwenye nyumba yako, kuna vitu vingine nyie wazee mlioko hapa, kuna vitu vingine ulinunua ulipokuwa kijana, mpaka sasa kiukweli vilishaondoka kwenye matumizi, lakini bado unavyo. Utasikia pasi yangu hii nilinunua nilipotoka South Africa, pasi yangu hii nilinunua mshahara wa kwanza, imeng'oka mpaka mpini wake, yaani huwezi hata kunyoshea, lakini imetunzwa, iko pale pasi yangu. Paki imefika mahali imekuwa takataka. Mwingine anasema chupa yangu hii ya chai ndio ya kwanza kumiliki, ilishapotezwa na mfuniko, ilisha kichupa chake, yaani limekaa hapo tu, skeleton liko hapo. Utasikia nilinunua mwaka, kwa hiyo chupa yangu. Unamuuliza unaweka chai, anasema alishakufa zamani, lakini chupa yangu. Angalia mpaka leo kwenye nguo zako una minguo mingi, mingine hata muda wa kuvaa huwezi, lakini imekaa tu hapo. Hii nilinunua wakati wa mshahara wa kwanza, hii nilinunua sijui mwaka gani, hii yani zingine hata huwezi kuvaa. Ulikuwa unanunua ukiwa mwembamba, sasa hivi umeshirikisha mwili wako kipato, tayari umenenepa, huwezi hata kuvaa, lakini hata kuzitoa kuwapa watu wengine shida. Muulize jirani yako, una minguo mingapi mpaka leo? Yaani hata kuiachilia ni shida. Kwa nini? Mwanadamu amezoea kufanya nini? Kumiliki. Yaani vitu anavyomiliki hataki kuvipoteza, hata kama muda wake umeisha, hata kama vime expire, hata kama, yani unashangaa wakati mwingine wengine mpaka kwenye makopo yale ya dawa zimeisha muda wake, lakini bado vipo. Vimeisha muda wake, kwenye makopo vimejaa. Vimeisha muda wake, lakini kwenye nyumba, yani kuna watu wanaishi na takataka mpaka unafika mahali unasema hii ni nyumba, ni jarara. Vitu vya ajabu viko mule ndani. Mwambie jirani yako kafanye usafi. Vitu vingine kubali kuvipoteza, kubali kuviachia. Ingawa mwanadamu ni ngumu sana kuamini kwamba kuna vitu vitapita kwenye mikono yake, lakini kuna wakati vitaondoka. Kubali hivyo. Nilisema jana, ili wakati mwingine upunguze msongo wa mawazo. Vitu vingine kubali, vitatiwa mikononi mwako, vitakaa na wewe kwa muda, lakini kuna wakati vitaondoka. Kuna wakati vitaenda, hutakaa navyo milele. Yaani vitu vingine Mungu anavipitisha kwako kwa muda. Hebu fikiria, ni marafiki wangapi walipita mikononi mwako, leo yamebakia majina tu, kwamba tulisoma naye, alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunatoroka wote shuleni, tunaenda sijui wapi, lakini leo hujui hata hiyo ameenda wapi. Hasa mbaya zaidi ni kwamba angalia Daudi. Daudi anasema Mungu alitupa huyu mtoto, ingawa tulimpata kwa njia ambayo haikuwa sahihi, lakini Mungu alitupa, amemchukua. Kwa hiyo sina haja tena kuendelea kuumia moyo kwamba ameshaenda. Akasema mimi ndio nitaweza kwenda alikoenda, lakini yeye hawezi kurudi. Lazima nikubali matokeo. Kuna watu hawataki kukubali matokeo, ndio maana wametengeneza msongo wa mawazo kwenye maisha yao. Wanataka hata kuharibu maisha yao na wao. Nilisema tumeleta somo hili kwa sababu tunakupenda. Hatutaki tukupoteze. Wewe ni mtu wa maana kwetu. Sasa usipotee na vitu. Vitu ulivikuta duniani na vingine vimekukuta duniani, hukuzaliwa navyo.
Kama vitaenda, wakati mwingine kubali viende, na huyo Mungu aliyekuletea hivyo vitu atakuletea vingine. Biblia inasema Samueli alipokubali kwamba mtoto wangu ameshapotea, akatuliza mawazo, akapata mtoto mwingine aliyeitwa Selemani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine vitakuja, lakini vitaenda. Amen. Nilisema jana, wako watu akifiwa tu anakufa na yeye. Mnabaki naye ili mwili tu, lakini moyo wake wote umefanya nini? Umekufa. Nilikuwa nazungumza na mzee wangu mmoja jana kwamba sisi Wanyakyusa, Wanyakyusa mko hapa? Sisi Wanyakyusa ni shida. Rafiki yangu pala anajua. Wanyakyusa wakifiwa, yani ni majanga. Tunashukuru kwamba sasa hivi elimu angalau imetusaidia na dini imetusaidia. Zamani ilikuwa Mnyakyusa akifiwa, hamuna kuoga, hamna kuvaa nguo nzuri, hamna kwenda kanisani, hamna kwenda sokoni, hamna kwenda, anaweza kakaa hapo miezi mitatu. Ukimwangalia unaweza ukafikiri kichaa katoroka Mirembe, eti kisa kafiwa. Akioga wanasema wewe unaogaje? Umefiwa. Umevaaje nguo? Umefiwa. Umefiwa. Yaani anakaa pale kama mwenda wazimu. Ilikuwa shida. Ashukuriwe Mungu sasa elimu zinavyotolewa, tunapoendelea kuleta mafundisho kama haya yanafungua akili za watu. Wanyakyusa walikuwa kabila moja la ajabu sana. Wanafiwa, yani hapa msibani wanaweza kukaa mwaka. Paka hapo nyumbani wanafilisi kila kitu. Kama palikuwa na tundizi wanakula tote, kama kulikuwa na nini vyote, paka wanamwacha mfiwa ni masikini wa kutupwa. Paka ilibidi zitungwe sheria sasa hivi kukaa msibani siku tatu mwisho, ukipatikana faini. Hiyo imewasaidia angalau sasa kupata kaufahamu. Yaani upendo mwingine ulizidi mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Wanyakyusa anasema uongo. Yaani mlikuwa watu wa ajabu sana. Nafu mimi ni Mgogo. Kwa hiyo tulikuwa na tabia za ajabu mno. Tulikuwa hatukubali kupoteza. Yaani ukimpoteza ndugu zako ndio basi. Kanisani huwezi kwenda, kwenye nini huwezi kufanya. Hasa kama una msongo wa mawazo wa kufiwa, alafu huwezi kujichanganya na mwenzako, hayo mawazo yanatokaje? Daudi alipofiwa na mwanae, alipogundua mwanae amepotea, hawezi kurudi, akawaambia nipeni msosi, wekeni maji ya kuoga. Akaoga, akara, akashiba, kapaka mafuta, kapendeza. Watu wake wanasema, he, wakati katoto kanaumwa ulikuwa unafunga unaomba, leo kamekufa ndo unakula. Akasema ya, sasa hivi mambo yameisha, huyu siwezi kumrudisha tena. Kilichomsaidia kupona kwenye msongo wa mawazo, alikubaliana na matokeo, kitu ambacho watu wengi hatutaki kukubali. Matokeo yakitokea na unajua kabisa hili siwezi kurudisha, fika mahali lidiriti kwenye moyo wako, songa mbele. Nilisema jana, wengine tuna msongo kwa sababu ya mahusiano. Mtu mmekutana ukiwa mtu mzima, alafu nafika mahali unasema mimi nilimpenda kwa moyo wangu wote 100%. Sasa 100 Mungu alibaki na ngapi? Uliweka asilimia kwa mtu kiumbe. Kiumbe huyu pasua kichwa unampa 100%, kama utafuti kufa nini? Mwangalie huyo jirani yako, mwambie nikupe 100 wewe. Wewe ambaye kesho na kesho kutwa utakuja na sura nyingine. Huyo kiumbe ndo wa kumwekea 100% kweli? Niliwaambia mwanadamu ni zaidi ya kinyonga. Leo atajidai anakupenda, anajidai anashindwa atakula, anakuangalia, anaongea swaga nyingi. Unamfahamu mwanadamu wewe? Mwanadamu ni bonge la msanii. Bonge la msanii. Yaani mwanadamu yeyote anaishi duniani ni bongo movie. Ukikutana naye hapa anavyomwaga swaga, si ndio rafiki yangu? Akimwaga swaga Utasikia nakupenda na nini, yani nikinywa maji inakwenda kwenye glasi, yani mara anakuota wewe, mara sirali, unashindwa sasa hizi ndoto unaotaje hulali? Ndio anakuonyesha alivyo muongo. Alafu kesho na kesho kutwa unamkuta na mwingine. Unaanza yani nilimpa asilimia zote. Mwanadamu kiumbe huyu unampa 100%, una akili kweli? Yani ameondoka na moyo wangu. Ulipeleka wapi moyo wako? Unaenda unakabidhi kwa mtu unasema ameondoka na moyo wangu. Yani hapa nilipo mimi nimekufa, nimeoza. Una akili timamu kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie toa ujinga kama upo kwenye kichwa chako. Tunayemwekea 100% ni Mungu. Binadamu namwekeaje 100%? Huyu ni kigeugeu. Kesho na kesho kutwa atakuwa mwingine kabisa. Kwani mwanadamu akiongea maneno anatumia bili ya umeme? Kwamba ataogopa kuyamwaga sera nyingi mbele yako, anatumia bili ya umeme. Hasa mabinti ndio watu wa ajabu sana. Yaani mtu sio baba yako, sio kaka yako, hamkuzaliwa wote pamoja. Unampenda huyo kuliko baba yako, sio mumeo, hata haja kuoa bado unamwekea 100%. Aliniaminisha. Yaani kwa msosi ule aliyokununulia hotelini ndio ukafikiri 100% ziko hapo. Kwako ka smartphone na kenyewe hujui kama alinunua au aliiba, hujui kama likapataje. Amekupa hako ndio kanakupa 100% kweli? Unataka kujiua, unataka kunywa vidonge, unataka kunywa sumu. Mimi bora nife kabisa, maana kumpoteza yeye uhai wangu wote ulikuwa kwake. Wewe wazee wamekulea, wamekutunza, wamekusomesha, unataka kujiua kwa tapeli huyu aliyekuwa anakuchezea hisia zako na mawazo yako, aliyekuwa tapeli mkubwa amechezea hisia zako, unataka kujiua kwa ajili yake? Kabla hujafa rudisha ada ya wazazi. Kabla hujafa rudisha matunzo ambayo wazazi wako walikutunza. Unataka kujikatisha hapa, unajikatisha uende wapi? Ulikula vya watu. Wazazi wako wameweka malengo juu yako, wakauza viwanja, wakauza nyumba, wakusomeshe wewe. Wanajua baadaye ukiwa na maisha mazuri watapata litani yake. Litani yake ndio hiyo sumu za panya. Kwa sababu tu ya kijana aliyekuwa anavaa mlegezo kana halisha usiku kucha, ameweka sijui nani uta, au huyo umekutana naye chuoni. Mimi naangalia, nimepita chuoni huko wakati wa kuhitimu, mabinti shida. Alidanganywa na kijana, anasema tukimaliza masomo tu tunafunga ndoa. Kwa hiyo yuko pale mpaka masomo yenyewe anafanya kwa tabu, shida na muwaza yeye. Jitu linamaliza siku ile ya kuhitimu, anamwambia goodbye. Ana kwa hiyo nini? Si ulisema nisemaje? Wewe naanzaje tu kufika chuoni na kubeba mtu na kuondoka naye? Usikujui kwenu, usikujui. Wewe sasa mdasema hey, hey, hey. Shika time yako, rudi nyumbani kawasalimie wazee. Kumbe alikufanya kipozeo cha chuo. Uwe wakati mwingine na akili timamu. Msongo wa mawazo. Wakati mwingine tunajaza matakataka yasiyo na maana kwenye vichwa vyetu. Vitu vya ajabu. Kijana anafika mara anasema, yani huyu binti kwa kweli nilichukua majukumu yote mimi, yani hata bumu yake ilikuwa hata ilipia ada, mimi mwenyewe ndo namlipia ada. Unaenda unauza viwanja vya mzee kule unamlipia, unauza sivi nini unamlipia. Binti unaweka 100% kwa msichana. Wasichana hawa wengine ambao hawaeleweki kama bajaji, hawajui wabebe nani wamshushe nani. Wanabeba mwingine hapa, wanashusha mbele, wanabeba mwingine. Unaziamini bajaji. Unajitafutia msongo wa mawazo ambao hauna sababu. Bajaji ndio za kuweka moyo wako 100% kweli. Aliyekwambia bajaji zinaruti nani?
Nani amekwambia zimesajiliwa kwamba hizi za kwenda wapi? Bajaji inaweza kutafuta abiria ikiwa na abiria ndani. Anawauliza wale wengine walio, oya, oya, wapi? Unaambia we unaona mimi nimesimama hapa naenda Kariakoo. We una njia ya Kimara, unaniuliza. Anasema yeye nitageuka nikukute hapo hapo. Ha? Yaani ukafika Kimara unikute hapo. Bajaji. Ndio mwanaume mzima na nani yako unawekeza hapo. Unajigeuza we ndio baba wa binti. Baba yake anapumzika kule, anakula mihogo yake na mahindi yake na vitu gani, ana relax. Anajiuliza huyu mtoto anasomaje shule? Hajapiga simu za kuomba mahitaji, hajapiga simu ya kuomba chochote. Hiyo shule siku hizi Magufuli anasomesha na wanachuo kweli? Kumbe kamuokota zezeta mmoja, anampiga mizinga baba yake, anamwambia baba tunaenda Firidi tu mara kitano, kumbe anamlipia huyu. Baba kuna michango tuma, baba anauza mbuzi, anauza. Anafikiri anasomesha mtu mmoja, kumbe 2 in 1. Alafu baadaye mnamaliza shule unakuta VX inakuja kubeba. Kwa hiyo ndo naondoka hivi. Huyu ndo mchumba wangu. Ha? Yaani uwekezaji wote niliowekeza kwako. Tumiaga akili za nyingine unajitafutia matatizo. Sisemi usimwamini, muamini lakini asilimia chache. Ili akiondoka ubaki na za kwako nyingi. Uwe na uwezo wa kujifariji kwamba nenda zako kahaba, wewe tapeli mkubwa. Mungu ameniokoa na wewe ulitaka kuniharibia maisha yangu. Saa nyingine jifariji mwenyewe. Ukisubiri watu wakufariji, watu hawana muda huo. Saa nyingine jifariji wewe mwenyewe. Alafu kuna wengine mnashangilia hapa, unakula vya watu. Hebu kamwambie huyo kijana, mwambie punguza speed man. Punguza speed itakuja kukugharimu. Simama hapa nilipo hapa, bado sijachagua sawa sawa. Sina uhakika kama nitakuwa na wewe. Kwa hiyo nipe kidogo kidogo ili nikiondoka kwako uwe na amani. Iwe nina huruma na watoto wa watu nyewe mabinti. Sisemi kwamba nasema na mabinti wa Kariakoo. Hapa naongea na watu wa mbalimbali. Wengine wako Kenya wananisikia, wengine wako Uganda wananisikia, wengine wako Marekani wananisikia, wengine wako Uingereza wananisikia. Ndio naosema nao. Sisemi na wewe, una nini wewe? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe kuna mtu yeyote unayewekeza, una nini wewe? Wewe hujawekeza, una amani zote. Wako watu ambao ninasema nao hapa. Wengine ni wazee kabisa, wana ndoa zao, lakini anawekeza kwa kibinti. Haya, amekinunulia gari, kakijengea nyumba, kakipa mtaji, anakiamini. Wewe gari la mkaa unafikiri anakutegemea wewe baba? Wewe amekufanya kontena la Dubai. Wewe ndio mahali pa kupakua mitaji, pa kupakua nini. Akishapata kwako anaenda kula na Serengeti wenzake. Wewe aje kucheza na wewe veterani, akacheza naye wapi na wapi. Wewe kaendelee na ndondo zako huko. Anachukua hela kwako, anaenda kula na wenzake walika yake. Yaani kisha chukua hela kwako, ukigeuka tu anasema babu, ujana ulikula na nani mpaka uzee huu uje kunichakaza hapa? Nenda zako. Anawapigia simu Serengeti zake, anasema hey, shalipakua tayari, tuonane beach. Unafikiria aka kabinti kananilea, kananipenda, kamekufanya container la China. Wewe ndio pakupakua. Baba shituka, utakuja kufa na presha bila sababu. Siku utakapo kafumania kako na kijana, hey, huyo nani? Kaka yangu. Kaka yako ndio umeweka na hey, tumezoeana sana. Mbona hukuniambia kama nataka? Hey, acha wivu kaka yangu. Unashangaa mgari uliomnunulia anaendesha kaka yake. Sijui nini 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 kaka yake. Siku nyingine unamkuta anatoka chumbani kwake na taulo kaka yake. Ni kaka yake, kwani sasa ni baba yake? Ni kaka yake. Lakini alikwambia kaka yake walizaliwa wote. Pressure zingine unazitafuta ambazo Yaani unafika mahali unaongeza msongo wa mawazo kwenye vitu vya hovyo. Ndio maana nisema wengine hapa tunahubiri, uache mchepuko, uache umalaya. Hasa mchungaji, kweli kabisa umalaya sio mzuri, lakini kinachofanya siache uwekezaji aliyowekeza kwako kabinti. Amekawekeza. Mimi nilisema ukiwekeza kwa kimada, ukiwekeza kwa mchepuko ni sawa na kujenga nyumba kwenye hifadhi ya barabara kipindi cha Magufuli. Alafu utegemee nyumba yako itakuwa salama. Haiwezekani. Lazima ibomolewe. Na mimi nasema ili kuepusha msongo wa mawazo, kadiriti yako kamchepuko. Wewe sasa una kichwa gani ambacho kitapambana? Mke wako mwenyewe majanga, unaongeza majanga mengine. Si ubaki na majanga ya mkeo, pambana nayo ili muyamalize. Hasa wewe una pressure nje ndani. Mchepuko unakupa pressure, mke wako anakupa pressure, vitoto vinakupa pressure, kichwa hicho hicho, moyo huo huo. Kwa nini usiongee peke yako kama kichaa barabarani? Ndio unakuta mtu yuko tu. Mzee sana. Kumbe alikuwa na hesabu mke wangu na mchepuko ule na ule na ule. Amekuwa mwenda wazimu, utafikiri katoroka Mirembe. Misongo mingine ya mawazo tunajitakia. Vingine kubali kupoteza. Amen. Ukubali kupoteza kwamba potea pote kiende. Hasa mwanadamu hataki kupoteza kila alichokipata, yani ni ile umilikaji, tunamiliki. Ndio maana kuna mama mmoja Marekani aliamua kuacha ibada kisa siti yake amekaa mtu. Sio kwamba yake alitoka nayo nyumbani, wala hata hilo kanisa hakuwepo wakati wanajenga na vitu wakati wananunua, lakini amejimilikisha mahali. Si hata humu ndani kuna watu sijasema wewe, nasema kuna watu wamejimilikisha mahali. Kuna watu wamefanyaje? Wazee wangu wale kila siku wako pale. Dada yangu kila siku yuko hapo. Yaani rafiki yangu pale kila siku yuko hapo. Yaani kuna watu wamejimilikisha mahali. Siku najisikiaje? Siku kakuta mtu kakaa hapo. Unakuta mtu anahangaika kama kuku anayetaka kutaga. Anasema sasa, oh, sijui nikae wapi. Anatamani kusema wewe usikae kwenye nani za watu, sikusogea tu. Yaani kumiliki hata nyumbani kwako si kuna mahali umejimilikisha. Ukiingia tu vitoto vinatawanyika kama vimeona mwewe. Yaani unashangaa tu ameke. Siku moja nimeingia kwenye nyumba ya mtu, nakaa pale, kakaja kajukuu kaka kakasema toka kwenye siti ya babu. Babu yake anasema wewe mwache mgeni, sasa siti ya babu. Nikajua kumbe mwenye nyumba amejimilikisha hapa. Nikaondoka kimya kimya kwenda kutafuta sehemu nyingine. Wakati mwingine kwenye nyumba za watu we unauliza nikae wapi? Usiende tu kwenye siti za watu. Amen. Ndio maana saa nyingine hata kwa mwenye nyumba ukikuta kakupikia kuku, firigisi ziko mule, si vitu gani, usikimbilie firigisi. Kuna nyumba firigisi ya baba. Usiseme sijala firigisi muda mrefu. Pa. Mwangalie mwenye nyumba, unaweza kushangaa. Anabadilika kabisa. Imeshaenda hiyo. Imeshaenda hiyo. Yaani leo nimeikosa. Kale firigisi nyumbani kwako, acha kudandia firigisi za watu. Kuna watu wanajimilikisha vipande kwenye mwili wa kuku. Kwamba mimi kidari cha kwangu, mimi paja la kwangu, sijui nani, yani familia nzima wanajua. Hata mtoto akiwahi, baba yuko kuoga, anasema baba tunakusubiri, anasema pakueni, pakueni. Wanaambiana firigisi ya baba hiyo, hiyo, hiyo usisubutu hiyo. Mwanadamu ni mtu wa kumiliki, lakini kubali kuachia. Wakati mwingine ukiona firigisi yako imechukuliwa, sema hii iende, takula nyingine mwaka mwingine. Sio unabadilika chakula unakula huna amani. Kubali vitu vingine kupoteza. Hata kama huyo mpenzi wako alikuwa firigisi, wamekula wengine, Mungu atakupa mwingine aliye sahihi, ambaye ana msimamo, ambaye atakuwa anajichunga, Anamheshimu Mungu. Sio huyu alikuwa mchumba wangu, niliweka sijui niliomba na kufunuliwa. Wewe mengine alikuwa mawazo yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akikuacha huyu ambaye alikuwa mchumba wako, mlikubaliana kabisa, kaamua kwenda na kwingine. Saa nyingine Mungu anakupunguzia matatizo. Huwezi kujua. Kuna watu wameoa leo wanajuta kwamba kuna kipindi alitaka kuniacha, nilimng'ang'ania. Unaona sasa nilichokuwa nang'ang'ania sasa kumbe ni haya. Kumbe Mungu alitaka kuokoe, ukang'ang'ania matatizo. Mpaka leo unajuta naye. Mpaka leo unakumbuka siku ambayo alikutamkia kwamba hataki uendelee na wewe na nini, ukalia mbele yake, kumbe unalilia msiba ulionao sasa. Hukujua shida. Wakati mwingine Mungu anatuepusha na marafiki wengine, anajua mbele ya safari. Wangapi wamelizwa na marafiki zao, waliwazima hela, wameingia mitini, waliwaachia maduka wakauza wakatoroka, waliwaachia miradi leo haionekani. Wakati mwingine kama rafiki anakuacha, huenda Mungu anakunusuru na majanga ya mbele. Marafiki wengine sio wazuri, wengine una marafiki kumbe tapeli, kumbe mwizi. Siku atakukuta naye pingu wote ukajieleze ndani, paka ukatoe maelezo ya kutosha, umeshasota mwezi. Saa nyingine Mungu anakuepusha. Wakati mwingine Mungu anakuokoa, anakuponya na msongo wa mawazo utakaokutana nao mbele ya safari. Na kusihi mtu wa Mungu, hebu tuungane na Daudi kwamba vitu vingine vilikuja kwetu sio vya kudumu na sisi, vitaondoka. Tunapenda sana mume wako, eh? Unampenda mpaka basi, lakini wewe huwezi kukaa naye milele. Kuna wakati kati yenu mmoja atatangulia. Lazima ukubali maelezo, lazima ukubali matokeo. Si una vitoto vyako vyote vile, kuna vingine vitaenda. Daudi akasema mimi si yeye hawezi kuja kwangu, lakini mimi naweza kwenda. Likitokea la kutokea, hebu iruhusu akili yako ikubaliane na matokeo ili upone kwenye msongo wa mawazo. We tangu mume wako amekufa mwaka 90 mpaka leo, kile ukiona mtu kavaa suruali kama ya kwake, jamani, utafikiri yeye. Kile ukiona mshina utafikiri yeye. Ukiona kwaya inaimba utafikiri yeye. Maana alikuwa anaimba kwaya. Yaani ukiona iko, yani hiyo inakufanya mahali sasa utatengeneza magonjwa wakati Mungu alikuweka uwe hai, wewe uendelee kulea watoto waliobaki. Hasa unataka ujiue kwa mawazo. Hawa watoto watalelewa na nani? Mungu kakuacha wewe ulee watoto. Mungu kakuacha wewe ili utunze hawa waliobaki. Kubaliana na matokeo kwamba haya matokeo siwezi kuyabadilisha, siwezi kuyarudisha. Lililokwenda limekwenda.